Eneo la Sahel ni mojawapo wa maeneo makubwa barani Afrika. Limetanda kutoka kaskazini mwa bara hadi taifa jirani la Wahabeshi au Ethiopia na kupita katikati ya bahari za Atlantiki na ya Shamu. Kwa miaka na mikaka, eneo la Sahel lilisowera amani na utulivu, huku jamii tofauti zikitangamana kwa uwiano. Hata hivyo, tangu mwaka 2009 eneo hili limekumbwa na changamoto za kiusalama, huku makundi ya kigaidi yakiibuka na kusababisha vifo vingi na mamilioni ya jamii kuhama. Nayo mapinduzi ya serikali yamekuwa kama kibwagizo cha shairi la kutisha. Jina langu ni Shisia Wasilwa, na katika makala haya na kusimulia jinsi kipele kilichosababishwa na athari za ukoloni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi kimekuwa donda dugu linalotokota sasa lavuja damu, usaha na maji. Havikuwa tu vita vilivyofanikishwa na raia wa Afghanistan pekee. Wapiganaji kutoka mataifa mengine ya Kiislamu walichangia pakubwa kushindwa kwa muungano wa Sovieti. Yaliwatuma wapiganaji wake kuwasaidia raia wa Afghanistan. Walijiita Mujahideen. Msingi wa vita vyenyewe ulianzishwa na mapinduzi yaliyofanyika mwaka 1978, hivyo kukileta chama cha kikomunisti cha Afghan uongozini. Baadhi ya mataifa hayo yalikuwa Uchina, Iran, Marekani, Uingereza, Pakistan, Algeria na pia Saudi Arabia miongoni mwa mengine. Hata hivyo, hakuna.
Kwa miaka mingi Wafaransa walitawala nchi za magharibi kama vile Algeria, Morocco, walitawala hizo nchi, Tunisia. Kwa kweli hizo nchi zinazungumza lugha ya Kifaransa mpaka leo. Tukizungumzia Algeria, vita vya Algeria, civil war ya Algeria, kuna civil war mbili ambazo zimefanyika. Kuna ile vita vya independence, vita vya uhuru kuanzia mwaka 1954 mpaka 62, 1954 to 1962. Hivyo vita vilikuwa vita vya uhuru, viliongozwa na chama cha FLN, National Liberation Front, ikipigania uhuru wa Algeria. Katika vita vile kulikuwa na wale ambao walitaka Wafaransa waende na wananchi wengine wakaona Wafaransa wabakie. Sasa ile ilikuja ikazusha vita ya watu baina ya wenyewe kwa wenyewe, civil war, ambao ilichukua muda mrefu na ikachukua mkondo mwingine ambao kwamba ilifanya watu wengi sana waangamie katika vita hivyo baina ya wananchi wa Algeria ambao walitaka Wafaransa waende na wale ambao walitaka Wafaransa wabakie.
Kufuatia uchaguzi wa Rais Abdelaziz Bouteflika mwaka 1999 aliyeungwa mkono na jeshi, baadhi ya makundi yalisitisha makabiliano huku kaka au mabaki ya GIA yakitimuliwa nje ya Algeria. Wengi wapiganaji walipata hifadhi katika kanda ya Sahel mwaka 2002.
Jeshi la Algeria kwa kweli ilikuwa imeshindwa, lakini wajua sasa siasa za neocolonialism, ukoloni mamboleo, ilibidi Wafaransa warudi wasaidie nchi ambao ni nchi yao. Unajua hizi former colonies za Wafaransa bado zinachukuliwa kama ni nchi, ni members wa the French group, particularly the SFA. Kwa hivyo chumi za Kifaransa zinategemea hizi nchi zetu kama Algeria. Kwa hivyo walipoona kwamba wanalemewa, Wafaransa wakaleta Operation Serval, ambao walipigana kabisa, wakapiga wale wananchi kule Algeria na wakawashinda. Kwa hivyo Algeria ilibidi itumie mikakati ya kumaliza hao watu kijeshi katika zile milima kule guerrilla war, na pia kupata msaada kutoka kwa nchi ya Ufaransa.
Katikati ya jangwa la Sahara upande wa kaskazini na ukanda wa savana kusini, ukanda wa Sahel unatapakaza mandhari ya kupendeza na kuvutia. Mchangarawe uliosambaa kaskazini mwa Afrika uliashiria mchanganyiko wa jamii zenye tamaduni tofauti zilizoishi kwa amani, kutangamana na kutegemeana. Zilifanya hivyo hadi ujio wa wanamgambo walipovuruga na kuusambaratisha mwenendo wa maisha yao. Mpiganaji wa zamani wa vita vya Afghanistan, wengi katika ulimwengu wa Arabu walimuona kama ishara ya mapambano yao. Chimbuko la mtu mwenyewe lilikuwa Saudi Arabia. Aliitwa Osama bin Mohammed bin Awad bin Laden ama Osama bin Laden. Ndio mwanzo alikuwa amejizolea umaarufu. Kundi lililohusishwa naye la Al-Qaida lilinyoshewa kidole cha lawama kwa mashambulio yaliyotikisa miji ya Dar es Salaam na Nairobi Agosti mwaka 1998. Ushawishi wa Al-Qaida uliposambaa na kutanuka kaskazini mwa Afrika, chama cha GIA kilichotimuliwa Algeria na kuingia Mali kiligawanyika. Moja ya mrengo ukaegemea na kuunga mkono kundi la Al-Qaida. Mwaka 2003 kundi la Al-Qaida lilipata makazi mapya eneo la Kiislamu la Maghreb, lilipokelewa na Ayman Mohamed Rabi al-Zawahiri. Ujio wa Al-Qaida katika ukanda wa Sahel uliupata ukoloni wa zamani wa Ufaransa bila nguvu wala ushawishi. Athari za mfumo wa uongozi baada ya uhuru zilikuwepo, huku raia wakiendelea kulimbikizia wakoloni changamoto zao.
Unajua hivi ilipoanza hivi vita walisema Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanapigana, wakapuuza, wakasema ni mambo na Islamic fundamentalism, unaona kina Osama bin Laden. Sasa wakasema mradi ni Waafrika wenyewe, Waarabu kwa Waarabu, haina haja. Lakini sasa walipoona serikali zinaangushwa, serikali kama ya Algeria imetishwa, sasa ikabidi warudi. UN ikawa inahusika pale, na Ufaransa inahusika pale, ili kusevu nchi zao hizi za Algeria, neo-colonial states hizi zisiangamie.
Mataifa hayo yakiendelea kushuhudia mapinduzi ya awali, wakati huo huo yalikuwa yakikumbatia demokrasia, huku viongozi wa kiimla wakifungua ukurasa mpya utawala. Walikuwa tapo la pili la viongozi wapya ambao Ufaransa ilikuwa ikicheza nao ngoma mpya walioibatiza Françafrique.
Ufaransa ilikuwa ni colonial master ambaye alikuwa anataka Waafrika wawe kama wazungu kimawazo, kielimu, katika value system, lugha na tabia. Basi wakaleta policy moja ya kikoloni ilikuwa inaitwa assimilation, assimilation. Na katika ile policy msingi wake ulikuwa ni elimu, elimu ya kimsingi ya sekondari mpaka chuo kikuu. Na elimu ile ilikuwa manake ni kwamba watoe Waafrika, watoe Waarabu ambao tabia zao ni za kizungu, wanaongea kizungu, wanavaa kizungu na mawazo yao ni kizungu. Sasa ile policy ilikuwa inaitwa assimilation. Ile policy ilikuwa kwamba nchi kama Algeria kule Dakar, Algeria ilikuwa kama part of the French political system. So ilikuwa ukichaguliwa kule Senegal, we ni mbunge wa kule Paris, unaruhusiwa kwenda kule Paris. Na unakumbuka watu wawili wamejulikana sana kwa hii kukubali policy ya Ufaransa. Yule bwana anaitwa Dr. Sedar Senghor alikuja akawa rais wa Senegali, na yule mzee alikuwa anaitwa Houphouët-Boigny pia alikuja akawa mbunge kule Paris. Japokuwa alikuwa Mwafrika, lakini alikuwa ameruhusiwa kuwa mbunge kule Ufaransa, representing Africa in France.
Sera zao zilipinda kiasi kuwa zilizokuwa koloni za Ufaransa ndizo vyanzo vya uhamiaji haramu, huku raia wake wakisaka njia za kuingia Ulaya wakitafuta maisha mazuri na fursa. Huenda hatua hiyo ilisababisha matamshi ya waziri wa masuala ya kigeni wa Italia Luigi Di Maio dhidi ya Ufaransa mwaka 2019 kuhusu jinsi ya kulikabili janga la uhamiaji. Baadhi ya matamshi ya viongozi wa Ufaransa kuhusu uhusiano kati ya mataifa ya Ulaya na Afrika yanavunja moyo.
Yanathibitisha dhana ya mkoloni ya kujikweza kama mwindaji, huku wakihalalisha maovu yao dhidi ya mtu mweusi.
Athari ziko kubwa ambazo zinatokea kwa sababu mojawapo ni kwamba nchi za Afrika ya Magharibi zinashindwa kufanya maamuzi yao wao binafsi, hasa yanayohusiana na masuala ya fedha zao au kuhusiana na masuala ya uchumi wao, kwa sababu mambo mengi yanakuwa yanaratibiwa na nchi ya Ufaransa. Kwa mantiki hiyo, kwa asilimia kubwa ukija kuangalia mataifa sita ambayo sarafu yao wamekuwa wakitegemea fedha ya Ufaransa, inaweza ikawa na athari kubwa sana kiasi kwamba ikapelekea sasa uchumi wa Ufaransa nao pia ukaendelea kudorora, kwa sababu sasa kumekuwepo na mapigano makubwa ya kutaka kuona mapigano ndani ya hizi nchi kutaka kuona kwamba na zenyewe sasa zinaweza zikajikomboa wenyewe kwa wenyewe, kwamba wakaanza kusimamia sarafu walizonazo kwenye mataifa yao badala ya kuendelea kutegemea sarafu ya Ufaransa kama hali ilivyo hivi sasa. Kitakachotokea ni kwamba ukija kuangalia ni kwamba fedha nyingi inapatikana katika hizi nchi za Afrika, lakini fedha hiyo inakwenda moja kwa moja Ufaransa. Kwa hiyo kama hizi zikiweza kupata uhuru wake, maana yake ni kwamba itaacha kutegemea kufanyiwa maamuzi ya kifedha na Ufaransa, lakini pia itaacha kutegemea kuona kwamba fedha zao zinapelekwa Ufaransa, maana yake fedha zao zitabaki pale ndani. Na kwa mantiki hiyo ni kwamba fedha ambazo ukija kuangalia kwa mfano fedha ambayo inaenda inatoka katika hizi nchi sita za kimagharibi kwenda katika nchi ya Ufaransa ni nyingi ukilinganisha misaada ambayo inatoka Ufaransa kuja katika hizi nchi za Afrika ya Magharibi.
Kwa miaka na mikaka, jamii za wakulima na wafugaji wa kuhamahama waliishi kwa utangamano katika ukanda wa Sahel. Wakulima wangewaruhusu majirani zao wa kuhamahama kulisha mifugo wao kwenye mashamba yao kabla ya msimu wa upanzi. Aidha, wangegawanya mavuno wakati mgumu. Baadaye wakulima wangefaidi ngozi, maziwa na nyama kutoka kwa wafugaji. Miaka mingi baadaye, mabadiliko ya tabia nchi yamesambaratisha mahusiano hayo. Miongo kadhaa ya mafuriko yamechangia mazingira mazuri ya makuzi ya nzige wa jangwani, pamoja na miaka mingi ya ukame iliyochangia na kuathiri utoshelevu wa chakula. Muda si mrefu, mizozo kati ya jamii za wakulima na wafugaji ikawa swala la kawaida. Kikundi cha Al-Qaida katika eneo la Maghreb kikajihifadhia silaha. Hali hiyo ilichangia makabiliano zaidi, huku mahasimu hao wakitumia silaha za kisasa kabisa. Kuanzia Nigeria, Guinea, Cameroon, Senegal, Burkina Faso, Niger hadi Mali, kanda hiyo ilikuwa imechafuka na makabiliano, huku jamii za kuhamahama za Wafulani na Watuareg wakiwa katikati ya vita vya wenyewe. Huku hayo yakijiri, serikali ziliacha waathiriwa na mashambulio kutumia silaha zao. Muda si kitambo walirejelea silaha zao na kuanza kulipiza kisasi. Mwaka 2011 uasi wa Tuareg ulitishia kuligawa taifa la Mali hadi Ufaransa ikalazimika kuingilia kati.
Wale Tuaregs wakitumia ngamia wanaitwa the kings of the desert. Tuaregs walitumika sana na marehemu Gaddafi. Aliwatrain na kuwapatia silaha. Serikali yake ilipoanguka, Tuaregs wakawa wana zile silaha na wakaendelea kuzitumia. So nchi ya Mali iko na Watuaregs wengi. So vita baina ya the northern part of Mali, which is full of Tuaregs, and the southern part of Mali is what they are calling the civil war in Mali. Na wakawa wana nguvu sana wale Tuaregs kwa sababu ni watu very hardy, watu ambao wamezoea shida. Wakaangusha ile serikali 2012. Ikabidi sasa Wafaransa tena wakuje wasaidie nchi yao ya Mali. Sasa wakaleta Operation Serval ambao ililetwa makusudi kupambana na wale Waislamu. Na unajua ile vita iko supported na watu kama Boko Haram, watu kama Ben Ansar, the group known as Al-Qaeda group. Kuna group inaitwa Islamic of Sahel, Islamic Group of Sahel, Islamic Group of West Africa. Zote ziko pale. Na wale wote Matuaregs waliangusha serikali ya Mali. Ikabidi tena Ufaransa warudi tena kusaidiana.
Huku vita nchini Syria na mataifa jirani vikiendelea, dola la Kiislamu liliyaweka makao yake makuu katika ukanda wa Sahel kuanzia mwaka 2015.
Tawi lake linaitwa Dola la Kiislamu la Afrika Magharibi ama ISWAP. Kinyume na Al-Qaida eneo la Maghreb, ISWAP lililenga minara ya usalama nchini Nigeria, kisha likasambaza maovu yake katika mataifa ya Mali, Burkina Faso, Niger na Guinea. Damu nyingi ilimwagika mno mwaka 2018 na mwaka 2021, huku maelfu ya wanajeshi kwenye kambi zao katika mataifa hayo wakiuawa. Maafisa wa viwango vya chini walishindwa kuhimili hali hiyo. Licha ya Ufaransa kuweka mikakati katika ukanda wa Sahel, uhasama miongoni mwa wenyeji na wanajeshi waliokuwa hawajaridhia umechangia kusambaa kwa ugaidi. Badala yake, serikali za mataifa husika zimekuwa zikikabiliwa na uasi.
So let us accept the ideals of democracy. Let us support the Tuaregs. If they win, if they want to be ruled under Islamic Salvation Front, let us give in to this. Because at the end of the day, the sovereignty of the people is what counts. So democracy is the solution. Suluhisho ni demokrasia. Wale Tuaregs wapewe haki yao, kama wanataka taifa lao, basi wapewe taifa. Kwa sababu nimesoma pale wanaongelea mambo ya taifa linaloitwa taifa la Azawad. Wangepewa hilo taifa lao ili tuwe na amani na maendeleo na elimu, watoto wapate elimu. Wapewe pia maendeleo kama vile maji, elimu, wapate scholarships, wasome wawe kama watu wengine.
Ufaransa imekuwa na nguvu kubwa na ushawishi mkubwa katika hizi nchi za Afrika ya Magharibi. Kwa hiyo kama wakiamua kujiondoa moja kwa moja, basi ni kwamba ina maana kwamba Ufaransa inapoteza koloni kubwa la kibiashara ambalo wamekuwa nalo kwa miaka mingi sana, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Ufaransa wategemea mataifa kwenye masuala ya dhahabu na masuala na madini ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kama wakiweza kujitawala wenyewe katika masuala ya kifedha, basi itakuwa ni hasara kubwa sana kwa Ufaransa.
Kati ya mwaka 2020 na mwaka 2022, ukanda wa Sahel umeshuhudia mapinduzi katika mataifa manne. Maafisa wa vyeo vya chini wakichukua usukani katika mataifa hayo: Mali, Guinea, Burkina Faso na Chad. Hata hivyo, yaelekea kuwa ni taifa la Chad pekee ambalo lina uwezo wa kukabiliana na mawimbi ya mitandao ya wapiganaji wa Kiislamu. Kinaya ni kuwa maafisa wa jeshi waliochukua usukani kwenye mataifa yaliyoshuhudia mapinduzi walipewa mafunzo na Ufaransa. Je, mkono wa Ufaransa upo kwenye mapinduzi hayo? Na kwa kituo hicho ndipo sina la ziada. Jina langu ni Shisia Wasilwa. Asante na kwa heri.